Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Karibu katika mkusanyiko wa matukio mbalimbali yaliyojitokeza wiki nzima ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kesho ni kitu ama ni siku ambayo haijulikani kwa mtu yoyote ile. Watu wengi wanasema kesho ni fumbo kubwa sana ambalo halielezeki kirahisi. Kesho haijawahi kutabiriwa na mtu yoyote, hakuna anayejua kesho itakuwaje. Kwanza nitoe pole kwa wale ambao hawakuijua kesho kama sisi ambavyo hatukuijua kesho vile vile. Mambo ya kuhuzunisha yanapojitokeza huumiza mioyo, lakini tukitambua kwamba hatujui kesho yetu inakuwaje, tunaweza tukawa na mambo mema sana siku moja kabla ya siku ambayo hatujaifikia. Mbaya zaidi, hakuna anayejua nini kinaenda kutokea, na ndio maana tunajisahau. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wamehuzunishwa navyo na wachache wametoka machozi ni kauli za Kajala ambazo alizitoa jana akiwa katika tafrija yake ya kuvishwa pete ya uchumba, ambayo of course iliwatoa machozi watu wengi sana. Kwa nini watu wengi walilia? Kwa nini watu wengi walihuzunika? Na mpaka saizi wengine wanaendelea kuhuzunika kwa hiki ambacho kimetokea sasa, ni kutokana na ukweli kwamba wote hawakuijua kesho itakuwaje. Hakuna mtu yoyote ambaye angejua haya yangetokea, kwa sababu hata tungelijua huenda tungenusuru lolote chochote kitu, ama tungeajua huenda tunge hata iziba midomo yetu, tusingezungumza lolote. Sasa kabla sijakujulisha zaidi kiundani kilichotokea, hebu ngoja nikupitishe kwenye haya maneno ambayo Kajala aliyazungumza mara baada ya kuvishwa hiyo pete na kuwafanya watu wengi kububujikwa na machozi, kwa sababu asilimia kubwa ya wale waliokuwepo tulikuwa hatuijui kesho yetu na hatujawahi kuijua kesho yetu. So hakuna yeyote ambaye anafahamu kesho itakuwaje na nini kitatokea hiyo kesho. Msikilize Kajala hapa ndo utajua kweli kesho ni fumbo zito sana.
But naweza nikasema kitu kimoja tu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutuweza kutufikisha mpaka leo, cause vitu ni vingi, changamoto ni nyingi, tumepitia mapito mengi, and kikubwa zaidi ambacho tumepitia, hamna mtu ambaye ajui, kila mtu anajua, lakini hakuna binadamu mkamilifu.
Sure, my sister.
Watu wanakosea kila siku.
Kabisa, my lovely Shem.
Mi mwenyewe sio mkamilifu, nina makosa yangu mengi tu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisimsamehe kama kweli nampenda?
Wow. Makofi tafadhali.
So but
Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo. Nakuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Nikirejea tu hapo baadhi ya maneno, lakini kubwa zaidi ni ile kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Yeye mwenyewe amekiri Kajala kwamba na yeye ana mapungufu yake na yeye pia alistahili kumsamehe Rajabu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Rajabu, nitakupenda leo, kesho na hata milele. Nani anayejua kesho? Nani ambaye hajui kesho? Ni kwa asilimia kubwa sana hakuna anayeweza kuijua kesho, na ndio maana haya aliyazungumza Kajala kutoka ndani ya moyo wake. Hii inatupa funzo kwamba wakati mwingine mambo mengine yanapojitokeza ni kuwa na subira, kwa sababu hatuijui kesho. Hivi vipi wale waliosema hili jambo haliwezi likawezekana hata siku moja? Inakuwaje unaposhuhudia kitu kama hiki? Na mbaya zaidi ni kwamba gari ya Kajala saizi imewaka moto, na imewaka moto kisawasawa, kwa sababu sidhani kama mtu yeyote anaweza akarejesha jana ikawa leo, akarekebisha makosa yake ya nyuma. Hakuna. Zaidi zaidi ni kusameheana hapa tulipo, then maisha mengine yaendelee. So kwa gari ilivyo waka kwa sasa, hakuna yeyote ambaye anaweza akaigusa, hakuna yeyote ambaye anaweza akaishika kirahisi, hakuna yeyote ambaye anaweza akabadilisha hili lililojitokeza sasa.
Hili ni funzo kubwa sana, na ukipita katika page ya Kajala amejaribu ku appreciate status yake, Insta story yake imechafuka vibaya mno. Ameonyesha ni kwa namna gani ana appreciate watu ambao walijitokeza na walijitoa kwa moyo wote kufika pale alipo. Kuna watu ambao wanajadili kwamba huenda Harmonize asingekuwa na fedha ama uwezo, basi hata Kajala asingerejea, kwa sababu kikubwa ambacho huenda kimemrejesha ni zile zawadi, kuahidiwa vyeo, lakini pia kuahidiwa position nzuri kabisa katika kampuni kubwa kama Konde Music Worldwide. Lakini kubwa zaidi ni yale magari ambayo ameahidiwa kwamba atatumia ikiwa tu atakubali kuwa ni wife ama ni mke halali wa Harmonize. Lakini kwa kile kilichozungumzwa na Harmonize mwenyewe jana, kile si thamani ama si kitu chochote kile katika maisha yake, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumsaidia sana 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 kipindi ambacho Harmonize alikuwa hajiwezi. Ilifikia hatua, ilifikia mahala anaenda kulala mpaka kwake. Ni kitu ambacho kiuhalisia hakuna ambaye anaweza akakitarajia ama akafurahia kitu kama hicho. Twende mbele turudi nyuma, lakini pia sambamba na jambo hilo hilo, miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia si vya kupuuzia ama si vya kubeza, ni ukweli kwamba hatuwezi kuzuia uhalisia kwamba tayari Kajala ameshakubali kurudi kwa Harmonize, mambo yameanza kuwa mapya kabisa. Hebu fikiria katika nyakati kama hizi ni jambo lilioje mtu anaenda kusimamia msimamo wake, haijalishi watu walizungumza nini, kumekuwa na sintofahamu nyingi kama yeye mwenyewe alivyozungumza kwamba tumepitia mambo mengi sana, na kwa bahati njema ni kwamba hakuna ambaye hafahamu tuliyoyapokea ama tuliyoyapitia sisi, lakini nimegundua mimi mwenyewe sijakamilika. Ni jambo gani ambalo linaweza likanizuia nishindwe kumsamehe Rajabu? Tukirudi kwa Paula, watu wengi walikuwa wanazungumzia vipi kuhusu Paula, sijui nini na nini, lakini pia jana naye kaziba midomo baadhi ya watu ambao walitumika kwenda kuzuia ile swala ama yeye asirudi kwa mama yake. Hivyo unapataje ujasiri wa kutaka kumtenganisha mama na mtoto? Ni kitu ambacho ni kigumu sana na hakiwezekani kirahisi. Sio jambo rahisi kumtenga mtoto na mama ama mama kumtenga na mtoto, kwa sababu wale bondi yao inakuwa kubwa zaidi tangu kuzaliwa kwa mtoto, tangu ujauzito unapotengenezwa, tayari bondi inaenda kutengenezwa ama inaanza kuzalishwa kati ya mama na mtoto. Hivyo basi kutenganisha ama kuondoa ule ukaribu kati ya mama na mtoto ni kitu ambacho ni kigumu kiuhalisia, si jambo rahisi hata kidogo, si jambo rahisi hata chembe, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja ana eneo ambalo anaamini anaweza akajitosheleza, lakini kwa mama ni sehemu ambayo kila mtu lazima arudi anyenyekee na kuweka wazi kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, hongera lazima tuzitoe kwa Kajala na Harmonize, haijalishi ni jambo gani ambalo limetokea ama haijalishi ni mambo gani wamekuwa wakiyapitia, ila uhalisia ni kwamba lazima tutoe pongezi kwa upande wao. Hii ni Hatua TV. Ungana nasi sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.